Asante sana mwenzangu Ahmed Jumabalo kutoka studioni. Niko katika kaunti ya Kiambu, eneo bunge la Gatundu South na haswa katika shule ya msingi ya Mutomo, ambapo bila shaka shughuli ya upigaji kura katika eneo hili imekuwa shwari kabisa tangia mwendo wa saa 12 asubuhi, wakati maafisa wa IEBC waliweza kufungua vituo na baadhi ya wakazi wa eneo hili waliweza kufika katika vituo hivyo hata kabla ya vituo hivyo kufunguliwa. Shughuli ya upigaji kura katika eneo bunge hili hatujashuhudia visa vyovyote ambavyo viliweza kutatiza shughuli hii hapa katika eneo bunge hili, na haswa katika shule hii ya Mutomo. Mtazamaji, niko katika mojawapo wa madarasa ambayo yanatumiwa kama vituo vya kupigia kura. Katika kituo hiki cha upigaji kura kina wapigaji kura 2154, na katika kituo hiki ambacho niko sasa hivi, kituo hiki kina madarasa manne na hili ni darasa la tatu ambalo liliweza kutumiwa na wapigaji kura kupiga kura. Katika kituo hiki takriban wapigaji kura 538 waliweza kutakiwa kupigia kura katika kituo hiki. Waliojitokeza kupiga kura ni 367. Mtazamaji, katika kituo hiki kumekuwa na shughuli nyingi, kwani kama tujuavyo hapa ndipo nyumbani kwa Rais Uhuru Kenyatta, na Mama Ngina aliweza kufika katika kituo hiki kupiga kura na aliweza kupigia kura katika kituo hiki hapa ambapo nilipo sasa hivi. Muda wa dakika 20 hivi zikiwa zimesalia kufika saa 3, Mama Ngina Kenyatta aliweza kuwasili hapa na kupiga kura yake bila tatizo lolote na kisha akaondoka. Baadaye, baada ya saa nzima, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuwasili hapa pia na kuweza kupiga kura yake bila tatizo lolote katika darasa la 4 akiwa mpigaji kura nambari 156. Alipomaliza kupiga kura, Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba anatumai kwamba uchaguzi huu utaweza kuwa wa amani. Kando na hayo, tuliweza kushuhudia rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Kikwete pamoja na waangalizi wa uchaguzi ambao walikuwa wameandamana na yeye kufika hapa na kuingia katika darasa moja hadi lingine, na akaweza kuingia katika madarasa yote manne ambayo ni vituo vya kupigia kura hapa katika shule ya msingi ya Mutomo. Na baada ya kuangalia na kuona jinsi hali ilivyokuwa, alisema kwamba shughuli ya upigaji kura katika maeneo yote ambayo amekuwa akitembelea yalikuwa upigaji kura ulionekana kuendelea kwa njia shwari kabisa. Aliwahimiza wawaniaji urais pamoja na wawaniaji wengineo ambao wanawania nyadhifa mbalimbali kuweza kukubali matokeo ama kuiacha tume ya IEBC kutekeleza wajibu wake, kwa maana tayari Wakenya walikuwa washatekeleza ama walikuwa tayari wanaendelea kutekeleza wajibu wao wa kidemokrasia kuwachagua viongozi wanaowaenzi. Na akasema kwamba itakuwa vizuri iwapo wagombeaji wale watakaoshindwa katika uchaguzi huu waweze kukubali matokeo hayo, akisisitiza kwamba usalama na amani hapa nchini Kenya ni muhimu sana, ikizingatiwa kwamba Kenya ni mojawapo wa chumi kubwa zaidi hapa katika Afrika Mashariki. Mtazamaji, kwa sasa katika darasa hili ama kituo hiki ambacho nimesimama, maafisa wa IEBC wakiongozwa na PO hapa pamoja na maajenti wa vyama mbalimbali wameweza kushuhudia kuhesabiwa kwa kura za urais ambazo kwa sasa zimekamilika. Na kile ambacho kinaendelea kwa sasa, iwapo mpiga picha wangu ataweza kukuonyesha, PO hapa akiwa na maafisa wake wa IEBC pamoja na maajenti wanajaza ile form ya 34A ambayo tayari baada ya kukamilika kwa kuhesabiwa kwa kura za urais anastahili kujaza fomu hiyo. Kwa sasa kama jinsi ambavyo unaona, hicho ndicho kinachoendelea hapa. Katika vituo vingine vilivyoko katika eneo hili, shughuli ya kuhesabu kura za urais bado unaendelea, na nitakuwa nikifuatilia kuona jinsi shughuli hiyo itakavyokuwa ikiendelea. Lakini kwa jumla ni kwamba eneo bunge la Gatundu South, ambapo ni nyumbani kwa Rais Uhuru Kenyatta na pia ni nyumbani kwa aliyekuwa mwanzilishi wa taifa hili Jomo Kenyatta, shughuli ya upigaji kura imekuwa shwari kabisa, hakuna visa vyovyote ambavyo vimeripotiwa, na kwa sasa ni kufuatilia tu kuona jinsi shughuli ya kuhesabu kura za ugavana, za mbunge, za mwanamke mwakilishi mbunge wa eneo hili pamoja na MCA, jinsi shughuli hiyo itakavyokuwa ikiendelea. Lakini ninaweza kusema mambo hapa Kiambu Gatundu South Shwari kabisa. Na kurejesha kwako Ahmed Juma Bhalo, Beatrice Gatonye Ngetich kutoka kaunti ya Kiambu, eneo bunge la Gatundu South.